Mtu alikuwa alale vizuri, mattress ingekuwa mawe.
Hizi roles ni hatari hizi.
Zitafunguka hapa mwanzo, kila mtu akakatwa. Kama inaweza unganishwa itakaa siku chache tu. Kama yana.
Unaona mkoloni wazee leo, wazee mkoloni
Train ilipokaribia hii njia yetu ya kutoka town ndio ivuka ng'ambo ile join highway ile ya kwenda Mombasa Nairobi. Ilipiga on na ndio kawaida yake kuonya wale ambaye wengine wanatumia njia waweze kupeana nafasi train ndio iweze kupita. Ikikaribia pale kulikuwa na another minibus ambaye ni passenger ilikuwa imesimama. Hii gari ya Wells Fargo ikitoka nyuma ilipata kuna bus already imesimama to give way train iweze kupita. Yeye akaignore na akawa ako na haraka akataka kuruka reli. Katika ile harakati ya kutaka kuruka akakutana head on na train. Train ikaigonga na ikaifuta ikaisukuma mbele. Katika ile ya impact ya hii kugongana, train pia ikaweza kuondoka kwa ile rail line, ikafunja hiyo rail line, ikatoka juu, ikaondoka na ile basi ikaenda ikaanguka upande wa kushoto. Ilipoanguka kule sasa ikawa pia ikasimama na basi ikawekwa hapo kando. Kitu ya maana ni kwamba tunashukuru kwa kuwa hakukuwa na maumivu ama injuries ambaye ni mbaya. Wale ambayo walikuwa kwa gari la moshi, ile impact ya kuanguka waliweza kupata maumivu ambaye si mbaya, ni maumivu ambaye ni ya mgongo, wanasema pains kwa mgongo, na ambaye walipelekwa Moi Referral Hospital for observation. Wale walikuwa kwa bus hii ya mizigo ya Wells Fargo, they were four in number. Driver ndio aliweza kusema maumivu kwa mguu ya kushoto, ambaye alikuwa anasema ni maumivu ambaye inakuwa iko na uchungu. Na wale wengine the remaining three ni maumivu kidogo kidogo, wanasema kidogo nasikia kama pega, mgongo kidogo, but all of them they had minor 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 injuries ambaye zinashughulikiwa katika Moi Referral. And as we talk, some already they have been discharged because si kitu ambaye ni ya kushughulikia. Ile kitu naweza kuomba wananchi, Tunapokuwa tuko kwa barabara, tuchunge sheria ya barabara, na tunapokuwa tunaendesha tuende kwa mwendo ambaye ni taratibu. Tangu asubuhi njia imefungwa because bila ajali ilifanyika, hiyo train imefunga njia completely. But my engineers from Mombasa wameingia na kuna already kuna train nyingine inatoka Mombasa ekuche wa disconnect kichwa na ile kaportion ambaye kako kwa ile mahali imeharibika, waifute nyuma. Barabara in some few minutes to come itakuwa imekuwa cleared, sababu wakirudisha nyuma watakata kichwa iende pande ile na hii portion nyingine ifutwe nyuma, njia iwe wazi, sababu kule mahali imeharibu itachukua muda, iende kawa siku moja mbili ya kurepair because watang'oa zile reli zile zimefunjika wala replace, alafu zile canvas zile ambaye reli zinakalia pia vile zilifutwa, zingine zimekunjana, itabidi siondolewe zote na waijenge hiyo portion upya. Hatuna shida sana sababu kuna njia nyingine an alternative ambaye wananchi wanaendelea kutumia, but engineers are on site, they are working on it. Hiyo train ikiingia kutoka Mombasa ni kuirudisha hiyo portion nyuma, alafu barabara iendelee kutumika.